Jana unafuatafuta binti yangu mpaka kwa nyumba.
Sikiza, mimi siko hapa kujieleza. Nimepata pesa zangu ambazo ameniibia, sawa?
Wamekuibia pesa.
Ndio ameniibia pesa.
We, Shano. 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 Huyu mtoto Shano. Njoo hapa haraka. Hebu peana pesa ambazo umemuibia huyu.
Mimi sijaiba pesa.
Kwani
Hujaiba pesa kivipi?
Mimi sijamuibia.
We, huyu ndiye amekuibia pesa.
huyu ndiye ameniibia pesa, ndiposa nikamfuata paka hapa.
Baba, mimi sijaiba. Huyu ni mwongo, mimi sijaiba.
Unatokaje pesa unaiba kwa njia?
Nimekutana naye anaanza kunikimbisha kwa njia bure. Mimi singesimama anishike. Mimi sijamuibia pesa zake.
Naweza nikakukimbiza bila sababu.
Mimi sijakuibia.
Sikize, sikize, haizi kakutoa kutoka huko mpaka penye mpaka hapa na kuja danganye.
Hebu nirudishie hizo pesa mimi ndani nifanye shughuli zingine.
Peana pesa. We, peana pesa ambazo umeiba.
Mimi sijamuibia pesa zake.
Hujaiba wakati anaweza tokaje huko akuja hapa adanganye ati hujamuibia.
Mimi sijui, mimi simjui, mimi sijaiba pesa zake.
Peana pesa, peana pesa. Hizo ndio pesa ambazo ilikuwa zako.
Hizi ndio pesa ambazo zilikuwa zangu na ameniibia.
Sawa, tuonana.
Sawa.
Shano, njoo hapa. Yaani umeamua kuaibisha familia na hakuna kwa hii familia hakuna mwenye alikuwa mwizi.
Baba, mimi si ati nataka kuaibisha familia.
Kuaibisha nini na unaiba?
Imagine jana usiku sijala, asubuhi sijakunywa chai. Mnataka niende shule na njaa, mimi nitafanya aje?
Sasa wewe unaelewa hali venye tupo. Alafu sasa ndio unaenda kufanya wizi. Unajua wizi itaishia pabaya.
Sasa nitasurvive aje na njaa? Shule yenyewe nitasoma nini wakati nitakuwa nahisi njaa?
Sasa unataka ukufe ndio sasa utuletee shida tena kwa familia.
Mimi sijawahi ona mtu ameiba akakufa.
Wewe uko na shida gani wewe? Sikia, kuanzia leo ikuwe mwanzo na mwisho kuiba.
Mimi nisipokula nitakuwa naiba, naenda nakula.
Sasa nitoe wapi wakati hakuna chakula kwa nyumba? Si tunavumilia tu.
Siwezi enda shule na njaa. Ama basi niache shule tushinde hapa wote.
Oh, unatamani kuacha shule, si ndio? Sikiza, nikusikie hiyo maneno yenye unafanya hiyo, utaona. Hebu rudi kwa nyumba. Na uharakishe uende shule. Ni sawa?
Hapa hivi kupata kwa huku kiasi, lakini nikamwona, nakumbuka juzi sijui nilikuwa unajaribu kunipigia simu.
Naam, ilikuwa mimi.
Hiyo siku ukijaribu kunipigia simu.
Kitu gani hiyo bro?
Unaona? Ile siku ukijaribu kunipigia simu.
Mhm.
Hapo hivyo senda hapo hivyo. Maji dem mrembo bwana.
Mm.
Msichana mzuri wa shule.
Mm. Mm.
Ananiibia mimi bwana.
Ukaibiwa?
Ananiibia.
Alikuibia nini?
Nilimfuata mpaka kwao.
Ala.
Babake alikuwa. Hey, hey. Sijui ujasiri ulitoka wapi.
Eh,
Nilifuata mpaka kwa mimi, si unajua yangi, si unajua mimi yangi la lingi nje.
kabisa ndio bro.
Ah, walinipea bwana.
Ah,
Oh, tena walinipea double.
kama ilivyo bro. Ah.
Nakwambia hii tukiendelea hivi hakuna hatuweza.
Eh, eh. Si ndio, hivyo ndio inafaa
Demu hivyo sasa ndio tutakuwa tunafanya sasa.
bila kupoteza muda.
Na bro,
Huyo binti alikuwa nani?
nasikia ni binti wa mzee Ramli huko hivyo chini. Sijui kama unajua mzee.
Ah, mzee Ramli huyu wa nywele nyeupe huyu.
Huyo mmoja huyo sasa.
Ah, na huyo kwanza.
Ati ni mimi hata sikuamini bwana.
Na huyo mzee
Lakini si unajua mimi sikutaka kujua ni mzimu gani.
na huyo mzee anakuanga nani kwanza kwa hii mtaa?
Mimi simjui.
Eh.
Ni ile siku wakati nakumbuka tukikimbizana kwa ile shamba lake tukirokota mrokoto.
Aha.
Si ni ule mzee bwana.
Na nilikuwa wapi? Unajua tungemvuruga mbaya sana.
Nakwambia, lakini mimi sikutaka kujua mzee anakuanga mkali. Mimi nilifuata.
Eh.
Eh?
Lakini natumai walikurudishia vitu zako.
Mimi walinirudishia, walinipea double.
Ah, haina shida.
Eh?
Hivyo ndio inafaa.
Hata kama video ndio walinirudishia mali yake, lakini demu mwenyewe alikuwa amenimaliza walai, si ati nini.
Eh. Na kwanza bro, huyo demu anakaaje?
Ni mnono lakini but si sana, mrefu lakini si mfupi, katikati hapo hivyo.
Ehe, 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 eh, eh.
Alafu unaona ile shule iko pale kona pale hivyo. Hiyo shule hiyo, yule demu anasoma hapo hivyo.
Aha,
Tushaikutana naye tukiwa ni wengi dhani siku moja.
aha.
Eh.
Huyo lakini sasa bro,
Eh.
samahani. Huyo ndio mama. Kama hujajua sasa huyo ndio mama.
Bro. Huyo no, Yesu uliniambia bwana una demu mwanafunzi. Tena kwani leo kumetokea tokeaje uko na demu mwanafunzi?
Lakini bro, ilibidi tu nilivumilia, lakini ikabidi.
Ah. Sasa unajua wewe sasa umeangusha kikao yetu bwana ya Ya katika kama ma Gen Z bwana, umeangusha kabisa.
Lakini unajua nini bro? Lisilobidi ubidi.
Na sasa nikuulize, ukimpea mimba saa hii kitakuwaje?
Mimba.
Sasa si kitakuramba bwana.
Lakini unaona nini bro? Sasa hii sijajipanga kwa hilo ambalo unasema, lakini
Lakini unajua nini? Nyinyi wanaume tunawajua. Tunajijua. Unajua utasema hivi saa hii, lakini saa hii mkutane naye hivi. Mimi najua lazima itabidi.
Kama nilivyokuambia, lisilobidi ubidi, lakini wakati mwingine huwa tunajitahidi kuvumilia.
Yaani mdomo tu imesema. Lakini jihadhari, kama ukijua tu utafungwa na mwanafunzi.
Lakini unaona nini bro?
Sijui kama unakumbuka kisanga yangu ya hapo nyuma kabla. Ndio majuzi juzi nikuje hii mtaa. Mimi nimejifunza kitu. Sasa
I remember. Lakini bro, umeona wewe ulikuwa unampenda yule demu kweli ambaye karibu ufungwe juu yake.
Najua sikuwa nampenda. Lakini si unajua tu tamaa za hapa na pale, ukiona huyu, ukiona huyu inabidi. Lakini sasa mimi nakwambia
Lakini sikia bro, sikia, sikia. Huyu mwenye unaniambia huyo, mimi nampenda, ndafanya kila kitu juu yake.
Najua unaweza kuwa unampenda. Lakini sasa akitokea sasa ako na mimba. Bro, mimi hii siwezi kudanganya. Hiyo ni kitu mimi najua.
Lakini ndugu, unasikia nini? Akitokea na mimba saizi, mimi naua mtu.
Sawa.
Naua mtu na mimi naye najua na nawaachia kesi katika hii ulimwengu.
Sasa unajua sasa unajua nini? Hiyo mimi najua ni mdogo, lakini sasa jua na unajua mzee vile anakuanga. Huyo mzee si mtu hivi hivi.
Lakini bro, hiyo mimi siwezi.
Na uchungu utafungwa na mwanafunzi, mimi nakwambia ukweli.
Hiyo mimi nakwambia siwezi.
Sikukatazi, lakini mimi yani ni kitu imetokea kwangu, mimi najua.
Huyo simuachi. Ah, sawa bro.
Sasa wewe fanya hivi. We tutaongea mengi baadaye. We lakini
Ni hivyo vile umesema, lakini mimi nakwambia wewe mimi simuachi.
wewe sasa bro, wewe fanya hivi, wenda, lakini na mimi nimeshakwambia.
Haiwezekani.
Isikuwe nipite huko nisikie oh sijui ndugu yangu sijui nini.
Hiyo haiwezekani bro.
Sawa bro, cheki wewe tutachekiana.
Baadaye.
Sawa sawa.
Wewe mwanangu,
Baba,
hii ni masaa gani ya kufika saa hii? Mapema hivi asubuhi.
nimetumwa tu nikuje nikae nyumbani.
Umetumwa? Umefanya makosa gani? Unajua wewe unakuwa na ujinga sana. Unafanya makosa gani? Umefanya tena nini makosa?
Hakuna, sijafanya kitu shule, nimetumwa tu nikuje nikae nyumbani.
Wanawezaje kukutuma kuja nyumbani bila makosa ama bila sababu yoyote?
Mimi sijui, mimi nimetumwa tu.
Njoo hapa, Sharon. Njoo hapa. Ibuka hapa. Harakisha. Umeanza kiburi lini? Shida nini? Unaumwa? Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Unajisikiaje?
Nasikia tu tumbo kuuma but niko sawa.
Shannon, unajua maisha yetu venye tuko tuna struggle, tunapata ndo tukose na tunakosa ndo tupate. Alafu kisha wewe unatoka tu from nowhere unashika mimba.
Mimi sijashika mimba, nimesema ni tumbo inaniuma. Kwani mtu ataumwa na tumbo huku nje?
Sikiza, mtoto mwenye mimi nimelea haizi nifunza kitu. Umenielewa? Obvious uko na mimba. Eh?
Sasa mimba, mimi
Nataka kukuuliza tu kama babako, kama mtoto tu mtiifu, nieleze. Hiyo mimba ni ya nani?
sina mimba.
Nakwambia hiyo mimba ni ya nani?
Mimi sina mimba.
Hebu utaniambia? Mimba ni ya nani? Shannon.
Hii ujauzito ni ya nani? Utaongea? Utaniambia umeanza kuwa kiburi. Utaniambia hii mimba ni ya nani?
Nitasema.
Utasema nini?
Nitasema.
Mimba ni ya nani?
Ni Omash.